Karantini tumejiisolate kwa muda wa siku 14.
Ndio mheshimiwa.
Kama unavyojua, taasisi ya Bunge tulikuwa na fursa hii ugonjwa wa COVID-19 uliotolewa na wabunge wenzetu.
Ndio mheshimiwa.
Kwa lazima ni watu ambao tunachangamana nao, lazima ilikuwa ni wajibu wetu na sisi kuweza kujitenga, kujitazamia hali yetu ikoje.
Ndio mheshimiwa. Sasa hebu Watanzania kwanza nataka wajue kama uko Dodoma au uko wapi, ili tujue kama kweli umetii agizo la mwenyekiti wetu, amini la mwenyekiti wenu wa chama.
Yeah, niko Dodoma, niko Dodoma, na kwa Dodoma ambapo huwa napatikana na pia
Okay, mheshimiwa, sijajitambulisha, naitwa Breton Masalu.
Karibu sana.
Ni mtu nipo Damsha Online TV, ni mwandishi wa habari. Ya lengo la kukupigia ni tuna mambo mawili ya kuzungumza. Kwanza tuzungumzie hilo kwanza, alafu la pili, jana ilikuwa ni siku ya kina mama duniani. Maana huwa kuna siku mbili, kuna siku ya wanawake duniani, pia kuna siku ya kina mama duniani. Sasa jana ilikuwa siku ya kina mama, sio wanawake, ya kina mama. Sio sasa sijui ilikuwa sio
Ya, siku wanawake duniani inakuwa tarehe 3 mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 3.
hii sasa hii ilikuwa ya kina mama. Sasa sijui wataalamu walisemaje ya siku ya wanawake na siku ya kina mama. Maybe wewe unajua kama mheshimiwa, kama mbunge. Yeah. Sasa nataka tuanze kwanza na hili la corona kidogo.
Ndio.
Kabla sijakuomba maoni yako kama mbunge, kama mama, kama mzazi kutoa maoni yako, lakini nianze kwanza na hili la corona. Unadhani, of course tumeona kama vile Watanzania, baada ya Watanzania wasioelewa ni kama vile wanapinga sana swala hili, wanasema mwenyekiti ana mwenyekiti wenu ambaye ni Mbowe anawaendesha sana nyinyi, Mbowe eti anawapelekesha. Yaani hawaoni kama umuhimu wa kujiweka karantini. Tafadhali, na of course wewe sio msemaji wa chama, lakini maybe you can say something kuhusiana na hili swala. Karibu mheshimiwa.
Naweza ukarudia, sijasikia mwanzo.
Nasema kuna baadhi ya Watanzania wanapinga sana ninyi kuwa nje ya bunge kwa sasa, wakitoa kauli, wakisema kama eti huenda mnaendeshwa na mwenyekiti wenu, yani hivyo. Pengine unaweza ukalizungumzia hilo kidogo.
Mimi niseme tu kwamba nadhani kwanza kabisa niwaambie Watanzania kwamba ugonjwa wa kirusi cha corona kwa maana ya COVID-19 ni ugonjwa hatari na kiuhalisia uko Tanzania na umeshateketeza ndugu zetu wa Tanzania. Tumepoteza nguvu kazi ya taifa wengi tu kwa ugonjwa wa hili janga la corona. Na kwa wale ambao wanakuwa na afya ya kufuatilia maelekezo mbalimbali yanayotolewa na wataalamu wetu, kwa maana wataalamu wa afya au matabibu, lakini hata waziri wa afya mwenyewe John, lakini hata shirika la afya duniani WHO, wamekuwa wakielezea kabisa kwamba hatua mbalimbali za kuchukua kuweza kukabiliana na gonjwa hili la corona. Tunaona watu wanaambiwa wavae barakoa, wanaonawa mara kwa mara kwa maji yanayotiririka, kwa kutumia vitakasa mikono, kwa maana sabuni au
Sanitizer.
dawa za kawaida au hata sanitizer.
Yes.
Lakini ikitokea katika jamii au familia au taasisi mmoja wenu akawa amepata maambukizi, amegundulika kuwa na ambukizo la corona, basi wale watu ambao wanakuwa wako karibu na huyu aliyeambukizwa wanatakiwa wote kuzuiliwa, kupimwa Tanzania ndani ya siku 14 ambazo wanasema ni matazamia siku 14 wenyewe wanaweza kwenda kuzuia basi wanakutana. Kwa ndani ya siku 14 ukijitenga na ukitazamia afya yako, utajua kama unaweza kuchangamana na huyu aliyekuwa na maambukizi ya corona, labda na wewe unaweza kupata.
Ndio.
Sasa sisi taasisi yetu ya Bunge, bahati mbaya sana tuliweza kuondokewa na wapendwa wetu kwenye jima ambao na wenyewe waliweza kuwa na hii COVID-19.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kwa kufuata masharti ya wataalamu kama taasisi ya Bunge ilitakiwa kwa kweli tujitenge, tuchunguzwe kwa muda wa siku 14 tu, tuweza kufungwa kwa muda wa siku 14 Bunge tukajitazamia. Mimi binafsi niliogopa sana sana tu kwa sababu mmoja wa mbunge.
Kakaangu Ndasa ni mtu ambaye alikuwa anachangamana naye sana.
Sasa
Kwa hiyo ya kujitenga sio kwamba tumelazimishwa, ndio.
mheshimiwa, unaposema uliogopa sana, kumbuka wakazi wa Tarime wanakusikiliza. Kama kiongozi umesema umekiri uliogopa sana, unawatia hofu wananchi wa Tarime.
Siwatie hofu wananchi wangu wa Tarime, na naendelea kuambia wachukue tahadhari
Ndio.
kutokea kwenye familia au kwenye jamii mojawapo kuna mtu mwenye maambukizi ya asilia tu ipo, kuna mtu mwenye maambukizi ya hii ugonjwa wa corona, basi nawaasa kabisa wanatarime au kwenye ile jamii kama ni familia, wasiendelee kuchangamana na wenzao, bali wajitenge kwa muda wa matazamio wa siku 14 kuweza kutazamia afya yao na kuchukua hatua nyingine sahihi. Kwa nikisema niliogopa, lazima kama binadamu katika kwa mazingira pale bungeni kwetu tunaweka AC mle ndani kwenye ubaridi zaidi, wataalamu wanasema ndio vimelea hivi vya virusi vinapata mandhari mazuri ya kuendelea kukaa kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kwa nirudi kwenye pointi yako kwamba mwenyekiti wetu amedictate, amelazimisha wabunge, sidhani kama ni sahihi. Chama cha Chadema kina katiba na miongozo mbalimbali ambayo kabla maamuzi hajafikiwa ukuta yameshapata kuwa discuss na ngazi tofauti tofauti, lakini zaidi pia iliweza kuletwa kwenye jukwaa letu la wabunge na tukashauriana katika uhalisia na tukasema sawa, ni lazima kuchunguza afya yetu na kujitenga.
Ndio. Ndio.
Pia tulishashauri mara kadhaa serikali iweze kama taasisi ya bunge, tulishauri basi hata wabunge tupimwe, tuweze kujua afya zetu, sababu tumeamua kujitoa kuendelea kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Hata baada ya kupatikana wenzetu wametibu bado tulishauri. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo kubwa, wala niseme nasikitika tu kuona kwamba limechukua muda mwingi wa Tanzania kuongelea hii issue, kwa sababu wako wabunge 300, tokea wabunge 60 au 50 wakaamua kujitenga kwa siku 14, lakini wale wengine wakaamua kuendelea.
Yes.
Basi tunashukuru kwamba bado michango inaendelea kuendelea kama kawaida, na baada ya siku 14 basi hata ninapoongea kuna wabunge wengi tu wa sehemu ambao mimi nawafahamu wamejitenga na wanapata stahiki zao zote, wanalipwa per diem na hata sisi wanapewa, pamoja na kwamba hawaingii bungeni.
Okay. Sasa mheshimiwa, of course nimekupigia kwa issue nyingine kabisa, kwa issue nyingine ya kina mama, lakini kwa sababu umeongea mambo ya msingi sana, hebu niendelee kidogo
Yeah. Kwa hiyo nimalizia kwa kusema kwamba Watanzania, mimi niseme tu kwamba wanajua ni jinsi gani wabunge wa Chadema tunawapigania.
naam. Naam.
Hata wana CCM wanajua jinsi gani wabunge wa Chadema tunawapigania. Maana hata nimepokea simu za wana CCM tunakuombea na tunaomba jamani urudi bungeni, maana hiyo ndio sauti yetu. Kwa hiyo hata huku tuko karantini kuna kazi tunazifanya online
Ndio.
huko hospitali za Chadema kwa njia ya mambo ya Chadema tu ambayo tunaweza kuifanya kwa kupitia mtandao, lakini kuna mambo mengine mengi tunafanya. Binafsi mimi nimeshafanya kikao na kamati yangu ya mfuko wa jimbo kwa njia ya mtandao, lakini pia ya kuwasiliana na wadau mbalimbali kupitia na Tarime yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimejifungia kweli, niko nyumbani na nitatumia kwa siku 14, lakini naendelea kufanya kazi zangu zingine za kibunge ambazo sio lazima niwe physically ndani ya bunge. Kwa hiyo niwatie ndio.
Mheshimiwa Matiko, umeongea jambo la msingi sana tena ambalo nadhani Watanzania walijue kidogo. Umesema pamoja kama mko nje ya bunge, lakini kumbe kuna baadhi ya majukumu mnayatimiza kwa njia ya mtandao. Hilo Watanzania wengi walikuwa hawajui, lakini pia Watanzania wengi walikuwa wanaamini mambo hayaendelei.
Ndio.
Tafadhali naomba kidogo lifanywe kidogo hilo. La muhimu sana hilo mheshimiwa.
Yanaendelea, mambo yanaendelea.
Ndio.
Nimesema mfano mimi nilikuwa na kikao kuhusu mfuko wa jimbo, kikao na za mfuko wa jimbo kukawa shule ya sekondari tatu kujenga shule ya sekondari ni karibia 2.5.
Ndio.
So ikatokea sekondari bomu hiyo kwa imeshaanza. Kwa tukakataa kwamba basi
Ndio.
kwa sababu na hii janga la corona wenzetu kwenye karantini
Ndio.
kwa hiyo na teleconference pale tukafanyia maamuzi. Na hivi ninapoongea fedha wameshaandikiwa na wanasema go ahead kwamba waliweze kurekebisha ofisi hiyo. Kila sekondari ya kwanza ni mpya. Kwa hiyo headmistress, academic, ndio academic pastor na wengine wote watu wanakaa kwenye Kwa hiyo tukaamua wafanyiwe partitioning, tuwe na ofisi ya administrative, ofisi ya academic, ofisi ya civil samani. Kwa hiyo kupitia huo mtandao, lakini sio hiyo tu, tumeendelea kuwasiliana na wadau mbalimbali kama unavyojua, pamoja kwamba tunafika mwisho wa bunge, lakini nina sekondari mpya ambazo natakiwa zingine ziweze, kwa mfano sekondari ya Iganana nimekuwa nikiwasiliana na wadau mbalimbali waweze kusaidia tuweze kumalizia kwa kupiga ribu na kupaka rangi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba hata ofisi ya walimu na yenyewe inatengenezwa, maana wao walimu kule wanakaa kwenye mfumo na sekondari ya Mkongoni.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia kuna wafadhili pia ambao tumewapata na wenyewe wamesema wanakuja kutoa kitu.
Ndio. Ndio.
Tunajua kile kituo cha afya cha pale Magena ndio kinageuzwa kuwa senta kwa mkoa wa Mara, kama kituo cha kupokea kesi zote za COVID-19.
Ndio.
Kwa hivi ninavyoongea tayari tushawasiliana pia na wadau mbalimbali kuweza kuona kama wanaweza wakanisaidia walau hata magodoro tu, sababu kituo kinajua ni kipya, au kama ni mashuka, kama ni kitanda, au kama ni barakoa, au kama ni PPE, basi tuweze kuwapelekea ili tunapokuwa tunapata COVID-19, sababu kituo cha Magena kiko ndani ya jimbo langu, pia mkoa, watu wa mkoa mzima, lazima tusaidie kama mimi mwanataarifa na kama mbunge wa jimbo husika.
Ndio.
Kwa hiyo sio kama tukikaa na imani na wenzangu kwa bunge la Chadema wanaendelea na shughuli zao za kibunge mbalimbali tayari wakiwa pale. Lakini pia kuna baadhi ya michango yangu nimekuwa nikiandika na nawapa wabunge wenzangu, wananiwakilishia kwa maandishi kwenye wizara ambazo naona ni lazima niwasemee wanaTarime.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mheshimiwa, Dampya TV hivi karibuni ilikuwa jimboni Tarime na of course tumejaribu kufanya utafiti fulani kwamba wewe ni miongoni mwa wabunge toka jimbo hilo halijagawanywa, toka kabla hajagawanywa, kabla, kwa maana ya wewe sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Tarime mjini.
Ndio. Ndio.
Watanzania wengi sana wanakuelewa sana na wanamshukuru Mungu kuwa na mbunge wa aina yako, kwamba umekuwa kipaumbele sana, yaani wao ni wananchi wanasema hivyo.
Ndio. Nashukuru.
Sasa haya of course sisi kama wanahabari hatuwezi kuamini sana, lakini wananchi wanasema hivyo, wanasema hatujawahi kuona mbunge wa namna hii kikweli, Mheshimiwa Matiko yupo.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu neno lako la mwisho kuhusiana na swala hili la nyie kujiweka karantini, manake of course Watanzania ni wengi, kwa hiyo wanasema mheshimiwa mbunge wetu, yani wanafikiri walikuwa na taharuki nyingi. Hebu sasa kwa nafasi ya Dampya tafadhali tunakuomba uondoe hofu Wanatarime kwamba wanahisi kama vile bunge sio sehemu salama tena. Tafadhali karibu.
Unasema mbunge hawezi kufanya nini? Rudi, sijakusikia.
Wanasema waondoe hofu kwa sababu wameshajiwekea taarifa kwamba tena bunge sio sehemu salama tena kabisa.
Okay. Wanahisi kama ndani ya bunge sio sehemu salama.
Yani wanasema wanaamini bunge sio sehemu salama tena, hasa wanatarime. Sasa nakuomba kama mwakilishi wao tafadhali wasemee swala hili kwamba uondoe hofu tafadhali. Karibu.
Mimi niseme tu kwanza, baada ya kuona niwashukuru wanaTarime baada ya kuona tumepatwa na misiba ile mfululizo. Kwa kweli kuna wengine walikuwa wananipigia simu wakinichukue tahadhari, wengine wananiambia ikiwezekana nirudi Tarime, na nikawa nawaambia sasa lazima nitazamie, naweza nikaja huku na vimelea vya hivi virusi vingine kuambukiza na kupoteza jamii yangu. Niwaambie tu kwamba nashukuru tumepata taarifa kwamba bunge wamefanya application, kwa maana wameweza kufanya baada ya tarehe 1 na pia tarehe 1, 2 na 3 waliondoa vitu vingi na kufanya fumigation kubwa sana mle ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo ni hatua mojawapo, lakini hatua dhahiri ingekuwa kwa kweli, mimi naamini kabisa kwamba tungeweza, pamoja na kwamba Tanzania wanaendelea kusema kwamba ili kupimwa lazima umeonyesha dalili, lakini ningefarijika sana kama tungeweza kupima kwa kweli wabunge wote, tuweze kujua status yetu kama tuko salama, kama tuko salama.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi watoto wangu niwaondoe wasiwasi wana Tarime kwamba baada ya matazamio ya siku 14 nitapima kujua afya yangu.
Ndio, ndio.
Kuna wengine wanasema sasa mbona mtarudi mnaenda kuchangamana na wale.
Ndio, yes.
Nitakaporudi mle ndani, ina maana nikishajua niko na afya yangu nzuri, nitachukua measure ambazo ni kali zaidi.
Ndio. Okay, ndio.
Nitachukua measure ambazo ni kali zaidi na nitahakikisha kwa kweli sitakuwa nakaa muda wote bungeni.
Ndio.
Nitaenda muda ambao tunajua tuko tunachangia wizara fulani, nitaenda. Kinyume cha hapo, nadhani kama taifa tunahitajiana sana. Sidhani kama wanataifa watakuwa wako watafurahia kuona kwamba mimi kesho kesho kutwa siombei mara narudi nikiwa mwenyeji tena. Lakini tunahitaji kujilinda, na ni kweli kwamba ugonjwa upo na tukiona sasa hivi upo tu, upo mwingi tu kwa kweli. Hatuwezi tukakaa na hilo. Sababu hata nimepoteza college mate wangu anaitwa Petro, alikuwa anafanya kazi wizara ya TAMISEMI kwa ugonjwa tu, wakati nikiwa kwenye karantini akawa na yeye Amefariki.
Ndio.
Kwa ugonjwa upo na upo Dodoma pia, sio Dar tu wala Arusha, hata Dodoma upo kwa kasi. Kwa hiyo niwaambie tu kama mbunge wao nitajitahidi kushiriki kama vile ambavyo nawahamasisha na wenyewe wachukue tahadhari, basi na mimi nitaendelea kuchukua tahadhari ya hali ya juu, lakini kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi kumalizia hii ambayo imebaki ya wawakilishi wa wananchi.
Mheshimiwa, hili la kauli ya Mheshimiwa Spika pia ilitoa na wiki. Pengine hili ni nyinyi mlichukuliaje hili kauli ya Mheshimiwa Spika?
Hivi
Aliyosema kama wanataka warudi bungeni haraka sana, vinginevyo mtachukulia hatua zingine za ziada. Wengi wakasema Mungu, yani je, zile kuwaje?
mimi niseme tu kwamba kwa kanuni na sheria taratibu na maelekezo ya bunge, mbunge atahesabika kwamba hayupo bungeni na qualify iwapo atakosa kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo, sio kikao, mikutano.
Mikutano ya.
La bajeti kulikuwa kuna bunge la Februari na bunge la Novemba, yaani Novemba sikuja kabisa, Februari sikuja kabisa, na sasa hivi sikuja kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa niwakumbushe tu Wanatarime kwamba wanajua nilipataga hasira hapo, nikapelekwa gerezani, nikakaa siku 104.
Ndio.
Sasa kama siku 104 niliweza kuwa niko gerezani ambapo huna hata simu, yaani kama hivi weza toka nipigie nikaongea, lakini nilikuwa nikipigia ile kutembelewa gerezani au naandika kibarua kinapita.
Ndio.
Mwakilishi wangu Tarime wanajua kwa hii kukoma, katibu wangu alisimama vilivyo akafanya majukumu yangu, hata kama kwa moja kwa 50% kama sio 60 au 70.
Ndio.
Sasa hivi hizi siku 14 na niko nje, nimefanya lockdown ambayo naweza kapiga na simu na kila kitu kwa afya yangu. Sasa mimi wajibu kwamba wana mbunge anajali taifa la anajali afya za Wanatarime, anajali afya za Watanzania, na yuko hapo kutetea Watanzania, sisi Wanatarime, sisi Watanzania wa taifa.